Sasa pazia linafunguka linatuonesha mshikaji wetu huyu anaitwa Izuna. Yeye alikuwa ni mpishi kwenye hiyo nyumba. Kuna hiyo siku ameitwa na mke wa bosi wake, ameitwa chumbani. Alipofika akamwambia, "Madamu umeniita." Mshikaji alikuwa na kigugumizi. Akamwambia, naomba uchukue mafuta hapo kwenye drawer ya kitanda. Akamwambia, "Madamu, mafuta nini? Hebu chukua mafuta nimekwambia." Baada ya kuyachukua akamwambia, sasa haya madamu niyafanyie nini? Akamwambia, nenda kapikie mayai. Mshikaji akawa anaondoka kweli. Eh, hebu njoo hapa. Nataka unipake hayo mafuta. Hebu panda kitandani kwanza. Sasa mshikaji akawa anaogopa kupanda kitandani. Nimekwambia panda kitandani. So baada ya kulazimisha sana akawa amepanda. Hebu chuchumaa kidogo, kalia mzigo huo. Sasa mshikaji anaogopa ogopa, yeye hakuwahi kabisa kumjua mwanamke, hakuwahi kabisa kufanya mapenzi kwenye maisha yake. Sasa hiyo vitu vilikuwa ni vigeni sana kwake. Akamwambia hebu kalia hapo mzigo. Baada ya kuwa amelazimishwa sana mshikaji ndo akawa amekalia. Haya, unaona hiyo blouse, naomba uivute juu alafu nipake mafuta mgongoni. Mshikaji anapewa majaribu. Anambia madam, lakini mimi siwezi. Akamwambia wewe, nimekwambia vuta hiyo blouse na unipake mafuta. Sasa dada baada ya kuona mshikaji anazembea zembea akamvuta. Baada ya kumvuta hapo jamaa si akawa amekalia zigo kwa juu. Sasa akamwambia madam, kuna vitu vinasimama. Akamwambia vitu na vinasimama na unataka nivione hivi. Sasa baada ya kuwa amemshikilia sana pale mshikaji kama ameporonyoka na amekimbia. Imekuwaje mpaka kama umefikia hapa? Utajifunza mengi sana kwenye hii movie. Mimi naitwa Mustafa Mtupa Mlumbi hapa, mwanabaraga, mtoto wa mkulima, mwamuzi wakati mviziaji, ngome Kongo, jitu la msituni. Na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri zako. So tuanze mwanzo kabisa. Sasa movie yetu inafunguka, tunamwona huyo sister hapo anaitwa Benita na huyo mshikaji ambaye ni mumewe anaitwa Hilali. Sasa sister hakuwa na furaha kabisa kwenye ndoa yake, na shida kubwa ilikuwa ni pesa, shida kubwa ilikuwa ni mapenzi. Alikuwa afikishwi kule kunako. Mshikaji alikuwa akipiga kimoja tu alafu inakuwa ni chali, alafu kimoja chenyewe ni cha dakika moja. So dada alikuwa analalamika sana, na jamaa yeye alikuwa hajali kabisa kuhusiana na masuala ya mapenzi. Muda mwingi alikuwa anaangalia kazi na biashara zake. Sasa siku hiyo sister akamfuata mumewe akamwambia, unachonifanyia unanikosea, uone kama unipi haki yangu inavyostahili. Akasema mbona mimi nakupa haki yako inavyostahili, kila siku tunafanya mapenzi. Akamwambia hapana, unafanya mapenzi kwa dakika moja tu, alafu sasa ukimaliza wewe ndio umemaliza, alafu mimi nakuwa sijafika popote pale, unanikosea, inabidi tukamwone daktari, kama utakuwa na matatizo aweze kukutibia. Mshikaji akamwambia hapa ndani anayetakiwa kumuona daktari ni wewe, kwa sababu unawaza kuhusu mapenzi tuwazi kitu kingine chochote. Akamwambia unajua nini, hii ndoa unaiharibu mwenyewe kidogo kidogo, utakuja ifike hatua ambayo utanilaumu mimi. Mshikaji baada ya kuambiwa ukweli pale akawa ameenda zake sebuleni, yani amechukia, sababu dada pia alikuwa ametoa kauli fulani vichafu. Sasa kuna hiyo siku huyo sister alikuwa anamtafuta mpishi huyu jamaa Izuna. Sasa baada ya kumwangalia ndani na kumkosa, akaja hapo nje kwa huyo mlinzi Iko, akamwambia Iko, hivi Izuna yupo wapi? Akamwambia madam, itakuwa yupo chumbani kwake amelala. Si unajua yule hapendagi sana kukaa kaa sehemu kama hizi za kujiachiachia. Sasa dada akawa ameenda chumbani kwa huyo Izuna bila kupiga hodi. Baada ya kufungua tu mlango anamkuta Izuna mambwegele yote akiwa nje. Dada akawa ameshtuka kwa sababu Izuna alikuwa amejaliwa. Izuna alikuwa na vitu vyenyewe kabisa. Akasema ah, alafu akawa ameondoka zake. Izuna naye akawa ameshangaa pale, anasema jamani, kashaona kashaona kashaona. Yaani mimi nilikuwa nimejitunza mwenyewe, sijawahi kumuonesha mwanamke huu utu wangu, lakini sasa imeshatokea hivi. Huyu dada huko anapanda kwenye ngazi anasema jamani jamani jamani, maajabu gani nimeyaona yale. Humu ndani mbona kuna maajabu sana. Yaani mtu ana mzigo, mtu ana mambwegele yamejaa, mambwegele yamefungashwa jamani. Sasa baada ya pale sister akaja tena huku jikoni akamkuta mshikaji hapo Izuna, akamwambia nimekuja hapa kusema samahani kwa kile ambacho kimetokea. Nilikuja chumbani kwako bila kugonga hodi, lakini kiuhalisia umejaliwa, una mzigo, yani hapo chini pana kitu. Sasa baadaye akawa anacheka, samahani bwana, nilikuwa tunajaribu kukusifia. Mshikaji anamtazama tu akamwambia unajua nini, kwani umejaliwa sana. Mungu amekujalia kweli kweli. Mshikaji anachukia hivyo, apendi anavyoambiwa. Sister akawa ameondoka zake pale. Sasa huku baadaye jamaa ukashapiga kimoja chake chali, alafu amepindukia upande wa pili amelala. Dada amebakiwa pale na manyenyele yake, aelewe afanye nini. Sasa amekaa hapo anawaza, jamani nifanye nini mimi ili niweze kuondokana na hii hali. Akawa amemkumbuka mshikaji, yani amemkumbuka Izuna mpishi wake. Alafu akawa anajipapasa papasa, jamani kiizuna, lakini nikimpata yule Izuna, yani kama Mustafa Mtupa fulani hivi jamani. Sasa kesho yake baada ya mumewe tu kwa ameondoka kazini, akawa amekuja huku jikoni, amemkuta hapo Izuna anatengeneza chakula, akamwambia Izuna, nataka nizungumze na wewe. Akamwambia madam, vipi, mbona hivyo? Akamwambia kuna kitu nataka unisaidie. Kitu gani? Akamwambia kuna kitu nataka unisaidie, naumwa. Akamwambia unaumwa, si uende hospitali? Akamwambia hapana, mimi naumwa, lakini dawa ya ugonjwa wangu unayo wewe. Akamwambia madam, mimi mbona sina dawa yoyote? Akasema unayo, unayo, unayo Izuna. Akawa anampapasa papasa hapa, na mwisho wa siku kamshika maeneo fulani. Akamwambia madam, usifanye hivyo bwana, usifanye hivyo. Akamwambia tulia bwana, hebu nishike, shika kiuno hicho, hebu shika ile bodi kidogo, mbona kuwa hivyo? Akamwambia madam, mimi siwezi. Jamaa anakimbia, sister anamkimbiza, anambia siwezi jamani, siwezi, mimi sijawahi kabisa kufanya mambo. Akamwambia utazoea tu, njoo bwana, mimi nataka, sitomwambia mtu, hakuna mtu ambaye atajua. Akamwambia madam, mimi sitaki bwana. Akawa amekimbia. Sasa baada ya hapo ndo akamwita chumbani kwake, ameingia hapo akamwambia naomba uchukue mafuta. Akamwambia madam, haya mafuta yani, chukua mafuta nimekwambia hapo kwenye drawer ya kitanda. Mshikaji akachukua mafuta, akaambia nafanyia nini sasa? Akasema nenda kapikie mayai. Jamaa kanaenda kweli kupikia mayai. Hebu njoo hapa, hebu nipake, nataka unipake hayo mafuta, panda kitandani kwanza. Akaambia madamu umesemaje? Panda kitandani nimekwambia. Mshikaji ikabidi pale apande kitandani. Baada ya kupanda kitandani amekaa hapo, akaambia hebu chuchumaa, kalia, hebu kalia sehemu zangu za nyuma hapo. Mbona unakuwa muoga muoga wewe? Akaambia madamu, Nimekwambia kalia hapo. Ikabidi akalie. Haya, pandisha hiyo blouse hapo ili uweze kunipaka mafuta mgongoni. Sasa mshikaji anashangaa, hapa mbona kuwaje man? Huyu madam mbona kama ananiingiza kwenye majaribu. Akaambia hebu pandisha hiyo blouse, nikinyanyuka hapa nitakufanya kitu kibaya. Hebu pandisha au hutaki kazi yako. Akasema madam mbona mimi siwezi. Akamvuta pale, ndio amemlalia mshikaji. Anasema madam, kuna vitu vinasimama. Hivyo vitu vinavyosimama ndo nataka nivione. Wewe umejaliwa sana. Mimi nataka unipe hicho kitu kilichosimama. Mshikaji akamwambia madam, madam, kakimbia. Sister akamkimbiza pale akamkosa. Akasema wewe nitakupata tu. Yaani nitakupata. Lazima unipe hicho kitu kilichokuwa katikati hapa. Jamaa amekuja chumbani kwake akafunga na mlango akasema jamani, mimi nimejuzia muda wote. Mtu anataka kunifanya mimi kama ashao, yani ashao ni kama mwanamke anayejiuza. Ndio jina ambalo nalitumia sana Nigeria. Akasema siwezi kufanya hicho kitu ambacho nataka nifanye mimi. Sasa baada ya hapo tunaona sister asubuhi anamwaga mumewe hapo, anamkumbatia kumbatia, Asaka anamuuliza kijanja, hivi leo unarudi saa ngapi? Akaambia sina uhakika na ratiba za leo, lakini nitakuwa nyumbani kabla saa 11 hivi jioni. Kwa hiyo alikuwa anataka tu kujua muda ambao mshikaji atarudi. Na baada ya jamaa kuwa ameondoka pale, sister akakaa hapo sebuleni akiwa na pombe, akamuita Izuna. Akamwambia madam umeniita? Akamwambia njoo kaa karibu hapa. Akamwambia madam kuna nini kwani? Akasema njoo njoo bwana, kaa karibu, leo ni birthday ya mume wangu, kwa hiyo nataka tusherehekee wote. Akamwambia madam, oh, hongera sana. Mjaliwe watoto, mjaliwe kuwa na pesa nyingi, mjaliwe na neema nyingi sana mjaliwe. Akaambia sawa, hebu tusherehekee wote. Akamwekea pombe pale kwenye glasi. Akasema madam, unajua mimi situmii pombe. Akasema hapana bwana, wewe huwezi ukakosa kutumia pombe, wewe ni mtu mzima, hebu kunywa kidogo. Akaambia hapana madam, mimi pombe huwa sipendelea. Akasema hapana, utapendelea tu, hebu kunywa kidogo. Mshikaji akawa analeta upinzani pale, sister ikabidi amchukue akakaa kwenye mapaja yake pale. Baada ya kukaa kwenye mapaja yake, yule jamaa anasema oh madam, bwana haiwezekani. Akawa anamnywesha pombe kilazima. So baada ya kunywa pombe pale, mshikaji akawa amedozi bwana, akawa amelewa. Na mwisho wa siku sister akamchukua akampeleka mpaka chumbani. Na baada ya kumpeleka chumbani pale akafanyika ya kufanyika. Ah, jamani, jamaa na bahati huyu jamani. Haya bwana, yakafanyika ya kufanyika. Na mwisho wa siku sasa tunaona hapo, na baada ya hapo tunaona watu wote wapo katika hali ambayo kama wamezaliwa. Sasa dada akawa anasema jamani, nimeenjoy sana siku ya leo, sijapata kuenjoy kama hivi na muda mrefu sana. Wewe kijana umejua kunifurahisha. Mshikaji bado amelala tu, haelewi chochote, anakuja kushtuka, anashangaa, nimefikaje hapa madam? Akamwambia tulia. Imekuwaje mbona kama nipo hapa, nipo chumbani kwako? Sister anacheka tu, anaambia tulia, mbona unakuwa hivyo? Anajiangalia hivi, anajiona hana nguo. Akasema jamani, jamani, kashanitoa bikira yangu. Mimi nimejitunza muda mrefu jamani, kwa nini unanifanyia hivi mimi? Kwa nini unanifanyia hivi? Mimi nimejitunza muda mrefu jamani, alia. Sasa sister anashangaa, vipi? Mimi sikuwahi kabisa kufanya mapenzi jamani, umekuja unanitoa bikira yangu hivi hivi tena bila hata ya ganzi. Sasa baada ya pale ikabidi achukue nguo zake, amekuja chumbani hapo, amechukia sana yani, amechukia kwa nini sister amefanya afanye naye mapenzi bila ya kuwa anajielewa. Ah, haiwezekani. Sasa dada akuwa amekoma bwana. Nyingine akaja hapo tena jikoni akamkuta mshikaji na katakata zake vitunguu na nini, akamwambia nimekuja bwana, nataka unipe tena. Akamwambia madam, mimi siwezi bwana, siku ile tulifanya ilikuwa ni bahati mbaya, alafu kumbuka wewe ni mke wa mtu. Akasema hapana, nataka nikupe vyote hivi. Akamuinamia pale mshikaji, yani ugonjwa wangu tu kilamba shingo mamtu, mimi sielewi mamtu, au sio? Hakuna mkate mgumu mbele ya chai bwana. Mshikaji baada ya kulazimishwa sana akawa amelegea, alafu akaenda kwenye sita kwa sita. Sasa wakati yale yanaendelea, kumbe iko alikuwa anapita huku nyuma dirishani, akawa amesikia kila kitu. Anasema ah, kumbe jamaa anapiga kwa madam. Ah, subiri subiri. Sasa ila amerudi kutoka kazini, anaona mkewe akiwa na furaha sana. Akasema leo vipi, mbona una furaha hivyo? Akasema hapana, nimekuwa na furaha tu kwa sababu ni siku nzuri, ni siku nyingine, Mungu amenipa afya njema na kila kitu. Kumbe ana furaha kwa sababu ya kile ambacho anapewa na mpishi wake Izuna. Izuna anazuna kweli. Sasa ikawa inaathiri huku huyo Hilary kile akijaribu kutaka kupata tendo na mkewe, dada hataki kabisa, anaambia bwana niache bwana, nimechoka. Anaambia mbona kila siku anasema umechoka, yani una wiki hii hutaki kunipa? Akasema sijisikii, nimechoka, yani sitaki kabisa kufanya mapenzi na wewe, sitaki kabisa kufanya chochote na wewe. Sasa kuna hiyo siku hapo Izuna amemletea sister juisi. Sister akamwambia mimi sitaki bwana juisi ambayo unanipa, juisi ya maji maji. Kuna juisi ambayo mtu akinywa moyo wake unakuwa unaenda mbio, hiyo ndio juisi ambayo naitaka. Alafu akamuonesha sehemu zake za mbele, akamwambia madam, mimi bwana siwezi, nimekwambia tumefanya tu bahati mbaya. Akawa anataka kuondoka, akamwambia rudi hapa, hivi unataka kazi yako ama uitaki? Nakwambia mimi nataka hiyo juisi ambayo ipo hapo katikati. Alafu unaambiwa juu uwezi, unaondoka. Unataka kazi kweli? Nitakufukuza kazi. Akamwambia madam, bora usinifukuze kazi. Sister akawa amesimama, hebu nifuate huku chumbani uje kunipa vitu vyangu. Sasa hiyo hali ikawa imemchosha mshikaji, yani anaona kama anatumika hivi, anakuwa kama ashawo. Rafiki yake hapo iko akawa amemfuata, anaambia vipi, mbona una mawazo sana? Akamwambia mimi najua kitu gani ambacho kinakupa mawazo. Yani wewe mpaka unafanikiwa kumpata madam, alafu bado unakuwa na mawazo ya nini sasa? Hebu kuenjoy bana, acha hiyo hali isikupe mawazo. Akamwambia unamaanisha nini? Akasema najua kabisa kwamba wewe kuna Vitu unavifanya kwa madam. Alafu jamaa akawa ameondoka pale, akawa amemfungulia kodi moja kwa moja. Huku tunamuona Hilary siku hiyo anahangaika hapo kumpa raha mkewe. Jamani, mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu, yo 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 yo, eh. Na mwisho wa siku akawa amefika mshindo ambao alikuwa anataka kufika. Sasa dada anasema, ah, yani huyu kanichafua jamani. Kwa nini anafanya hivi? Akaambia vipi, umeenjoy? Akasema nimeenjoy nini bana, hebu toka hapa. Yaani umefanya tu dakika moja alafu ndo umetosheka sijui. Yaani mimi sijafika popote, hebu angalie bana. Sasa baada ya pale sister akawa amechukia kweli kweli. Mshikaji akapinduka upande wa pili kama kawaida yake akalala. Sister hapo baadaye sasa, baada ya kuwa jamaa amepitiwa na usingizi, akawa ametoka kitandani taratibu, amekuja huku kwa mshikaji wetu Izuna. Sasa anafika hapo anamkuta Izuna naomba. Izuna mtu wa Mungu sana. Baada ya kufungua mtu mlango akamwambia mbona umekuja chumbani kwangu saa hizi? Akamwambia Izuna, kuna kitu nataka unisaidie. Yaani huko ndani nimeharibiwa. Akamwambia wewe mumeo sasa si atasikia, mumeo akiamka itakuwaje? Akamwambia hebu acha hivyo vitu bwana, mimi nataka unipe tu kidogo alafu nitaondoka. Kwa baada ya pale kweli mshikaji ikabidi tu afanye vile ambavyo madamu wake anasema. Apata ushungu hatari sana. So baada ya pale kaa kimepigwa. Sasa kuanzia hapo Izuna akawa ogopi tena, yani amekuwa master, anampa raha dada vile ambavyo anahitaji. Mambo yanaendelea tu, wanapika pamoja na nini. Basi bwana, Izuna amekuwa baba mwenye nyumba wa pili. Kuna hii siku Izuna kaja mwenyewe chumbani kwa sister, akamwambia vipi, mbona umekuja hapa Izuna? Kuna kitu ambacho kinanisumbua. Kitu gani kinakusumbua? Nimekaa chumbani kwangu kule naona kila nikikufikiria tu kuna vitu vinasimama hapa chini. Akamwambia kwa hiyo sasa unatakaje? Jamaa kuuliza, akaruka mdomoni kwa dada, na mwisho wa siku akafanya vile ambavyo vinatakiwa kufanywa kati ya mke na mume. Sasa baada ya muda mshikaji Izuna akawa amepatwa na wivu, yani dada akiwa analala na mumewe, yeye anapatwa na wivu kwa sababu anaona muda huo angekuwa yupo naye. Sasa kuna siku akawa amemwekea madawa huyo mshikaji Hilary kwenye kinywaji ambacho amempa. Sasa Hilary akawa anaenda sana chooni anaalisha, huku jamaa akawa anasikilizia pale kwenye mlango, anasema nimempatia vizuri kabisa, yani vizuri sana. Huku amekuja anacheka kweli kweli, na baadaye ndo tunaonyeshwa hapo kwamba alipomwekea juisi akaweka na vitu hivi kwenye hiyo juisi, alafu ndo akampelekea mshikaji anywe. Sasa huku huyo sister akamfuata akamwambia Izuna, hivi hujaweka kitu kweli kwenye chakula au kinywaji ambacho umempa mume wangu wewe? Akasema hapana, mimi nitaweka nini? Sijaweka chochote, itakuwa labda alikula nje. Akamwambia yeye aliniambia kuwa alikula kuku na chips nje. Ah, basi ndio hivyo hivyo vinamfanya alishe hivyo, mimi sijaweka chochote. Siku hii sasa mshikaji Hilary alikuwa anasafiri, anatoka kikazi, atakuwa huko kwa siku 3. Sasa sister hapo akawa na furaha sana, anamuaga na nini, kwa sababu anajua utakuwa ni utawala wa manyani, yani atakuwa na Izuna kwa muda mrefu na atafanya vile ambavyo yeye anahitaji kufanya na ataenjoy vizuri sana. Sasa baada ya pale mshikaji ndo akawa amepanda gari lake ameondoka. Baada ya kuwa ameondoka, huku dada na Izuna wakawa wameingia zao ndani kwa ajili ya kufanya vitu vyao, lakini kwa bahati mbaya huyo Hilary akawa amesahau baadhi ya document. Kwa hiyo amerudi hapo haraka sana kuja kuchukua hizo document ili aweze kuondoka. Sasa wakati ameingia ndani ya vuva, anakutana na Izuna pamoja na mkeo akiwa kitandani. Akasema, Izuna, mke wangu, mpo hapa mnafanya nini? Izuna baada ya kuona so akatoka hapo kama mshale unaambiwa, kakimbia. Baada ya kukimbia pale mshikaji akawa amemkimbiza akamkosa, akamwambia wewe Izuna, labda uondoke Lagos, lakini kama utakuwepo Lagos nitakutafuta, nitakufanya kitu kibaya sana. Yaani umekuja hapa kupika alafu nampika na mke wangu, mpuuzi sana wewe. Na baadaye mshikaji akawa amerudi ndani hapa akamwambia hey, kwa hiyo umekuwa ukinicheat, niambie umekuwa ukinicheat kwa muda gani? Sister akasema miezi 4. Miezi 4 unanicheat na mtu mwenyewe yule mpishi eh? Wewe kwa nini unakuwa hivyo? Sijakupa kitu gani ambacho ulikuwa umekihitaji wewe? Dada akasema wewe, haya yote umesababisha wewe. Sasa nimesababisha mimi kivipi? Akamwambia nilikuwa nakwambia twende kwa daktari eh? Nilikuwa nakwambia uniridhishe kitandani, tafuta njia ya kuniridhisha, lakini ulikuwa ukini crush na ukiniambia kuwa mimi napenda sana ngono. Sasa yule mtu ambaye unasema ni lawless, sijui hana class yoyote, ndio mtu ambaye amekuwa akinipa vitu ambavyo unahitaji. Kwa hiyo hakuna mtu wa kumlaumu, haya yote umeyasababisha wewe. Mshikaji akamwambia hayo ni matatizo yako, wewe unapenda sana ngono kuliko kitu chochote. Sister akasema hapana, kwa nini unadhani mimi sijui? Najua kama wewe umenichiti na wanawake kibao huko, najua mpaka una mtoto nje ya ndoa, lakini nimenyamaza tu kimya, najua vizuri sana. Kwa hiyo hii ndoa umeiharibu wewe, na sio kwamba unafikiri utaniacha hapa nitaumia. Siumii chochote, naondoka na nishajiandaa na hili kwa sababu wewe pia umenichiti sana. Baada ya pale sister akachukua mabegi aliyokuwa yake akaondoka. Baadaye tunamuona Izuna huku barabarani anatafuta kazi, anamsimamisha mshikaji hapo, anamwambia mimi ni Izuna ni professional chef, nilikuwa natafuta kazi. Yaani mpaka anamaliza kuongea hilo neno tayari kashatumia karibia dakika 10. Sasa huku mshikaji na mawazo ajui afanye nini. Huyo iko akawa amekuja hapa akamwambia oga, pole sana, lakini mimi nilikuwa nafahamu kinachoendelea kwa muda mrefu. Mshikaji akamlamba kibao akamwambia kwa ulikuwa unafahamu kinachoendelea kwa muda mrefu alafu kuniambia, na kuanzia leo nimekufukuza kazi, ondoka nyumbani kwangu. Mshikaji katoka nje kwa umbea lake hapo, akachukua kibegi chake huyo kaondoka, na yeye kazi hana. Sasa baada ya pale kuna hii siku tunaona sister hapo yupo na rafiki yake wanazungumza. Rafiki yake anaambia kwa nini hauendi kumuomba msamaha mumeo mkayamaliza? Akasema hapana, siwezi kumuomba msamaha kwa sababu yeye pia amenifanyia vitu vingi vya ajabu, lakini pia hata nikimuomba msamaha nikarudiana naye bado hanipi kile kitu ambacho nakihitaji. Yule ambaye mnasema sijui ni mpishi sijui ni nani, mimi ananipa kila kitu, ananipa satisfaction ya mapenzi, ananifikisha, ananiridhisha pale ambapo mimi nataka kufika. Kwa hiyo mimi sidhani kama nitaweza kurudiana naye huyo jamaa mnaniambia, na kwa sasa nipo kwenye harakati za kumtafuta Izuna Wangu nikutane naye ili tuweze kuendeleza pale tulipoishia. Yaani dada anamtafuta Izuna badala ya kwenda kurudiana na mumewe. Akaambia lakini we una akili sawa sawa, yaani unavunja ndoa yako kwa sababu ya mwanaume tena mpishi. Akasema huyo mpishi ambaye mnamdharau mimi kwangu unamuona wa thamani sana. Sasa Izuna akawa anaendelea na harakati za kutafuta kazi. Siku hiyo amekuja hapo kwenye mjengo, amekutana na huyo mshikaji akamwambia bwana, nilikuwa naomba kama kuna uwezekano, mimi ni chef, kwa hiyo natafuta kazi ya kufanya. Akamwambia basi acha niongee na madam alafu nikurudie. So jamaa akawa ameingia ndani. Baada ya kutoka, madam mwenyewe anayetoka sasa alikuwa ni Sister Benita. So akawa wamekutana pale. Sister akafungua mlango akamwambia vipi Izuna, wakaingia naye mpaka ndani, akamwelezea kile kilichotokea, namna ambavyo naye pia alikuwa anachitiwa na mumewe. Kwa hiyo baada ya hapo mshikaji akamwambia pole sana, lakini pia nashukuru sana kwa sababu nimesikia kuwa ulikuwa ukinitafuta kwa muda mrefu. Kwa hiyo jambo kwangu na faraja sana kuonesha kuwa ulikuwa unataka kunitumia tu, moyo wako kuwa ulikuwa katika sehemu ya maisha yangu na uliniona kama mtu wako wa karibu, ama uliniona kama mpenzi wako badala ya kuniona kama mfanyakazi ama chef. Kwa hiyo tunafanyaje? Akasema hakuna cha kufanya, mimi na yeye kuanzia leo tunaishi pamoja na usijali kuhusu kazi, nitakufungulia mgahawa mzuri ambao utakuwa ukifanya kazi hapo na maisha yetu yaendelee, na kiwezekana basi tuweze kuoana. So baada ya pale wakawa wamekumbatiana, dada akawa amepata kile ambacho nakihitaji na mshikaji naye akawa amepata kile ambacho nakihitaji, kwa sababu alikuwa ameshampenda sister. Ilikuwa ni lazima mpende kwa sababu ya mshepo ambao sister yupo nao. Ah, jamani napata ushungu. So baada ya hapo kumbatio likapita, kumbatio matata sana, kumbatio la kuchambombea fulu makisi pale, na mzigo wetu ndio ukawa unaishi hapo. Niambie umejifunza nini hapo kwenye comment, achia comment alafu weka na kibendera cha nchi ambayo unatokea ikiwa umetazama kutoka nchi yoyote ile duniani. Lakini kama hujatazama kutoka duniani basi usiweke kibendera chochote. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo. Mlumbi hapa, Ngome Kongwe, Mwanabaraga, mtoto mkulima, mwezi wakati mvizeaji. Unaweza kumalizia kwa kuniita jitu la msituni. Chao.